Kwa nafasi hii tena kumshukuru Mungu aliye hai, Muumba wa mbingu na nchi, yeye ambaye kwa rehema zake kuu na neema yake kubwa ametukirimia kupitia jina la mwanaye uzima na afya na amani. Tena namshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa amekuwa pamoja nasi katika mlima huu Duluti toka tarehe 8 mwezi wa nane, tarehe 8 mwezi wa pili, na leo ni tarehe 22 mwezi wa tatu. Kwa takriban tumekuwa hapa kwa siku 43 kwa maombi ya kufunga, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya familia. Asante wewe ambaye ulituombea na asante ambaye ulikuwa sehemu ya kusapoti huduma hii. Lakini kabla siendelea, mtu wa Mungu popote uliko unakotazama duniani, naomba nichukue nafasi hii kuomba ili baraka za Mungu zipate kuwa pamoja nasi wakati huu tunapoendelea na ibada yetu fupi ya neno. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Mungu ambaye amekuwa mlinzi wetu, umekuwa kiongozi wetu, umekuwa sababu ya kila kitu katika maisha yetu kwa siku zote tulizokuwa hapa, siku 43. Na leo Bwana tunapotoka kuelekea katika huduma, Mungu mwaminifu, ni asante Roho Mtakatifu uliotutia nguvu. Napokwenda kuomba Bwana kumletea msikilizaji na mtazamaji wangu neno lako, naomba Roho Mungu akaseme na kila moja akabadilishwe ndani ya moyo wake na nafsi yake. Kile ulichotupa katika mlima huu naye apokee, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba, amen. Nimekuwa nikuletea mfululizo kadhaa wa maneno ya Mungu kuhusu utumishi wetu tulioitiwa na Mungu hapa duniani. Na siku zilizopita, kama ulivyoweza kutazama klipu zangu, nilikuletea neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Timoteo wa kwanza na ile sura ya 5 na mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 19. Na Biblia ilikuwa inazungumzia kwa habari ya matajiri. Kutoona utajiri wao ni kitu cha thamani kuliko utu ama kuliko Mungu aliyewaumba na kuwapa utajiri. Na tunaona Biblia ilizungumza kwamba kila tajiri atumie utajiri wake kwa manufaa ya Mungu, iwafaidi watu wengine pamoja na jamii nzima. Na leo nataka nisome mstari huu tena kabla sijakuombea baraka za Mungu. Mstari huu ambao nakwenda kusoma unapatikana katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari ule wa 18 na kuendelea. Anasema hivi, nianzie 17. Hapo usemapo moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu. Hilo neno nguvu ni muhimu sana, nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo, kama hivi leo. Lakini itakuwa kama kimsahau Bwana Mungu wako na kuandama miungu mingine na kuitumikia na kuabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, mtaangamia bila shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema na wewe mtazamaji wangu, nilisema Mungu anaongea na watu ambao amewekeza ndani yao utajiri wa nguvu, utajiri wa afya, utajiri ambao Mungu amewekeza ndani yao, utajiri wa mali, utajiri wa ardhi na vitu vingine. Mungu wa mbinguni anapoita watu ili wawatumie, anainua watu ambao ndani yao amewekeza, amewapa mali na vitu mbalimbali, wakitambua ya kwamba kila walicho nacho hawakuja nacho, bali waliletwa duniani wapewe ili iwasaidie na kuwanufaisha wengine, lakini zaidi sana kujenga ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Biblia inasema ya kwamba moyo wako usije ukawaza baada ya kuwa na mali nyingi, baada ya kuwa na fedha, baada ya kuwa na dhahabu, baada ya kuwa na almasi, baada ya kuwa na magorofa na magari, usije ukafikiri ya kwamba ni akili zako na uwezo wako ndio umekupa nguvu ya kupata utajiri, kwa sababu kuna waliosoma na wana utajiri, kuna ambao waliachia utajiri na utajiri ukaondoka na waliokuwa nao. Kwa utajiri ni matokeo ya Mungu kumbariki mtu, kumpa nguvu za kupata utajiri. Nguvu hazitoki kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Biblia inasema usije ukamsahau Mungu. Sasa watu wengi tunamsahau Mungu. Utajiri ukiongezeka, mali zikiongezeka, watu wanamsahau Mungu. Wanakuwa ni watu wanafikiri dunia ni ya kwao, wanaishia kwenye mambo ya duniani, starehe za duniani, wanaishia kwa walafi wa mambo ya duniani na wanaharibu maisha yao, wanaharibu kile Mungu alicholeta nacho duniani. Usisahau kuna moto baada ya maisha haya. Usisahau kuna jehanamu. Haleluya, kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba mali ulizonazo umepewa na Mungu ili imfaidi kwanza Mungu, na kumfaidi Mungu ni kufanya kazi yake, ni kumfaidi Mungu ni kuwasaidia wengine, ni kuwainua wengine. Umepewa akili, akili yako isaidie wengine. Wewe ni mtu fulani, una ngazi ya uongozi, usitumie cheo chako kuonea na kunyanyasa wengine. Hii ni message inakuja kwako. Mungu anaongea nawe popote ulipo duniani. Utajiri na heshima vyote ni vya Mungu, viko mikononi mwa Mungu. Hata ninapoongea sauti hii si yangu, hata nguvu hizi zinazosimama hapa si zangu. Biblia inasema miili yenu si mali yenu, ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo chochote tulicho nacho, hiyo ni mali ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa usije ukajivuna kwa sababu ya mali. Aidha una magorofa, unalala chumba kimoja tu, huwezi kulala vyumba vingi vya gorofa. Aidha una vyombo vingi ndani, utalia sahani moja tu, huwezi kulia sahani nyingi. Aidha una vijiko vingi, au utalia vijiko vingi, utalia kimoja. Aidha una kitanda cha 8 cha 20, utalalia kasehemu kadogo tu na kamto kamoja. Aidha una gari tatu, utaendesha gari moja na utakalia kiti kimoja. Kwa hiyo vile vingine si vyako, vile vingine ni mali ya Bwana, uvitumie kuwanufaisha wengine. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa kuna watu matajiri hasa upande wa Mungu, wana hela, wana kila kitu, lakini unakuta hata kanisa ambalo liko kanisa ni hoi hoi, kila kitu hoi, vyombo hoi, kanisa halina afya, kwa maana halieleweki, kanisa limechakaa, wanakaa nyumba nzuri, wana uwezo wa kufanya, lakini wameacha kanisa la Mungu lipo tu. Kuna vijana wana karama na vipawa, wameacha kuwasaidia, wanaacha kuwainua. Kuna wajane, kuna yatima, wameacha kuwatazama, kuna wazee, lakini wewe unakula tu. Mwisho wa siku Mungu anaamua kukupiga spini gavana, na unaenda hospitali unaambiwa usile hiki na hiki na hiki, ubaki kula chumvi chumvi na ngogwe tu, kwa sababu wewe umekuwa mtu baili na mbaya kwa mali ya Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nataka kukuomba mtu wa Mungu, mali ni ya Mungu. Nimesema tunatakiwa kuhubiri Injili. Yesu anarudi bado kidogo. Sasa Injili inahitaji pesa. Tunataka watu wenye pesa, wenye mali. Tunahitaji vyombo. Afrika inamhitaji Mungu, Tanzania inamhitaji Mungu, Ulaya inamhitaji Mungu. Tunataka kwenda paka huko kuhubiri Injili. Wewe ambaye Mungu amekubariki, chukua nafasi yako, pesa ulizonazo, ardhi ulionayo, toa kwa ajili ya kumtumikia Bwana, toa kwa ajili ya kuinua vipawa, support vijana wenye talent na mambo mbalimbali. Nataka nikuombe mtu wa Mungu, saa hii ninapomalizia katika kitabu cha Methali, Methali 8:17, ile inasema, napenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu, utajiri udumuo na haki pia. Sikia, kwa Mungu kuna utajiri na heshima, ila huku duniani kuna utajiri usio na heshima. Na kuomba mtu wa Mungu, chukua nafasi, usidharau haya maneno, yanawezekana ni ya mwisho. Chukua nafasi ya leo, sikiliza ujumbe huu, kisha chukua hatua. Toa pesa yako, milioni 100, 200, toa uwanja, toa chochote, ifanye kazi ya Mungu. Msapoti mtumishi yoyote ambao unamjua, msapoti ahubiri Injili, ajenge kanisa. Sapoti maono ya watu wa Mungu na Mungu atakuinua. Wewe kama yule mama aliyomjengea mtumishi wa Mungu Elia nyumba, akakaa kule na Mungu akampa mtoto. Mungu atakukumbuka, Mungu atakuinua, Mungu atakumbuka uzao wako, Mungu atakumbuka kizazi chako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa maneno haya machache na mazuri nimeleta kwako nikiwa katika mlima huu siku ya leo, naomba nitamke baraka za Mungu kwako, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana na atakuinua. Na kabla sijatamka baraka, namba za simu 0765 0765 84 74 46. Mungu akubariki.
Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Naomba Bwana umbariki popote aliko, nafungua masikio yake ya ndani, roho inayekamata ufahamu, ili watu wasikutumikie kwa mali zao, na kemea hiyo roho kwa jina la Yesu, imwachie ufahamu, imwachie akili, imwachie moyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Baba, popote aliko, sema naye Mungu wa mbinguni, ili asimame pamoja nami katika kufanya kazi ya Mungu. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki popote ulipo, abariki uzao wako, abariki ndoa yako, abariki watoto wako, abariki familia yako, abariki imani yako izidi kumpenda Yesu. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho nimeomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Hallelujah.